Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na Diamond Platnumz, Chibde Chibdenga Simba kutoka Mbuga Tandale, na tumetoka kukuletea moja kati ya story kwamba Diamond leo alikuwa na party match.
Yeah.
Kama tunavyojua kwamba yeye ni barozi, so alikuwa anajaribu kutoa misaada kwa watoto yatima ambao wako kwenye ile Islamic School ambayo iko jijini Dar es Salaam.
Kweli.
Unaona, sasa alikuwa pale anafanya shughuli, lakini ukiachana na hivyo ni kwamba bado kuna matukio kede wa kede ambayo jamaa huyu aliendelea kuyafanya kama ambavyo tulikwisha kukuletea moja kati ya story kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba right kama yeye angekuwa Nigeria, right kama yeye angekuwa Nigeria basi angekuwa ni mmoja kati ya top 5 artists ambao wako Afrika duniani.
Duniani.
Kwamba ni moja kati ya wasanii watano bora ambao wapo duniani, right kama angekuwa nchini Nigeria. Na Diamond Platnumz baada ya kuona ule ujumbe akasema yes, it's a fact.
Ni ukweli.
Unaona kwamba ni ukweli usiopingika kwamba right kama mimi ningekuwa Nigeria basi ningekuwa ni msanii ambaye niko kwenye top 5 kati ya wasanii bora duniani. So ukiachana nayo mambo ni kwamba Diamond Platnumz bado sasa hivi tena ameendelea tena kuposti kitu kingine ambacho tumeona tukusogezee, japokuwa kidogo yameweza kupita masaa fulani, lakini tumeona tukusogezee kwa sababu bado hujasanuka. Sasa tunafahamu siku ya event kulikuwa na wageni wengi sana.
Yeah. Wengi sana, wengi sana waheshimiwa, watu wenye nafasi zao. Tulimuona nani alikuwa pale, alikuwepo katibu wa utamaduni sina sanaa, alikuwepo mheshimiwa mlezi wa WCB ambaye sasa hivi alikuwa Paul Makonda.
Paul Makonda.
Sasa hivi hatumuiti mkuu wa mkoa kwa sababu hayupo tena kwenye ukuu wa mkoa.
Kweli.
Asifa na nafasi zingine anazogombea kule.
Kweli.
Alafu tulikuwa na alikuwepo tena mheshimiwa mwingine mkurugenzi au CEO wa Clouds Media Group ambao sio mwingine tena ni Joseph Kusaga.
Clouds Media. Na wengi sasa hapo walileta amealikwa bwana.
Amealikwa, sita itakuwaje?
Itakuwaje bwana, itakuwaje? Lakini amepewa mwaliko maalum kabisa, unajua eh?
Lakini huyu jamaa ya alikuwa ni special event, yani special card, yani special nini, walimuinvite kama special mgeni rasmi. Unaona? Ni baadhi ya wageni rasmi ambao walikuwa wameitwa kwenye ile event, na wale ukicheki pale walikuwa wamekaa meza moja na Diamond, ile meza walikuwa wamekaa meza moja.
Okay.
Unajua hapa bana Joseph Kusaga mimi nasema ni mtu fulani ambaye ana roho ya kizungu.
Ana roho ya kizungu.
Ana roho ya kizungu sana. Yaani ni mtu fulani ambaye yuko poa sana sana. Kwa sababu atakwambia mtoto wake sio anasomea si wapi, nje ya nchi kabisa, mbali, sijui Uingereza, sijui wapi. Mtoto wake wa kike. Unaona, anasema anafuatia sana muziki ya wasanii wa Bongo Bongo, wakina Diamond, wakina nani. Yeye anaongea live. Lakini wale sasa wale ambao ni wafanyakazi ambao wako chini ya jamaa kidogo ndo wanakuwaga na kinyongo.
Wa pale Clouds pale.
Yaani sielewi ni kwa nini jamaa wanambania. Kwa sababu ile issue nakumbuka ile siku ya CCM Dodoma, wasanii wako pale wana perform, walipokuwa wakiingia wasanii wa WCB wanazima, wanaweka matangazo wale Clouds. Kwa maana yake walikuwa wanataka kupiga show ya Zuchu ionekane Clouds.
Kwa akiingia Alikiba fresh.
Fresh show inapigwa, matangazo yani na ile tu ikija kiingia tu Chibu si nini Diamond.
Harmonize fresh. Nandy fresh.
Sasa Clouds media want to see, yani inabadilika pale pale, yani mpaka wimbo sema itapigwa Zuchu tena ikipigwa tazama Clouds, sasa hivi tupo mikoa yote tunatamba si nini vitu kama vile.
Zuchu
Kwa mwisho wa siku ndio hivyo, uhasama fulani ambao hauna hata maana.
Ni bifu fulani hivi ambalo lakini ni uhasama labda wa kibiashara, unajua.
Unajua bosi wao mimi sidhani kama anakuwa na hiyo point ya kumchukia Chibu kiasi hicho. Bosi wao ila nahisi kuna kitu ambacho waliachiwa, kama kwa sababu unajua ugomvi ulikuwepo kati ya marehemu Ruge na bwana Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndio kwaga alikuwa anasimamia kabla ya kuondoka kwake.
Ruge. Kweli. Kweli.
Yaani alikuwa mhusika mkuu wa Clouds.
Kweli.
Sasa baada ya kuwa ameondoka, huenda kuna kitu alikiacha. Unajua bana, unaambiwa kwamba hivi sikiliza maneno ya mwisho ya mtu akisha aliacha neno lake, alafu mkilipinga lolote linaweza ikatokea. Unaona kwamba labda kama aliacha kauli ya kwamba ise mimi sitaki nione nyimbo za huyu jamaa, sitaki mnamuongelea huyu jamaa, sitaki mfanyie hiki hiki huyu jamaa, mimi ndo nimesema.
Kweli.
Umeona? Kuna nyinyi siku mkija kugeuka sasa ndio yakatokea kutokea Clouds yakatokea kutokea.
Naweza Clouds ikapotea.
Ndio maana hata yule jamaa, ndio maana yule jamaa hata ibada ya kutaja kwamba Almasi kaua, tuona tukuja kuona mambo yakatokea, japokuwa anasema mwingine alitoka kwa hiari, japo mwingine anasema si maisha ya pesa si nini, lakini mwingine kwa sababu ya kusema ile kwamba kumtaja Diamond akabidi aondolewe.
Kaungua hata moto. Mwingine akasema Diamond.
Sasa nani Joseph Kusaga hana noma na Diamond, hana noma kabisa, ila sasa sijui ni kwa nini wale wafanyakazi wanashindwa wanaendelea kumbania mshikaji.
Na huenda Joseph Kusaga akawa hana noma nje ya kamera.
Umeona?
Akawa hana noma kwenye kamera, lakini nje ya kamera bado anaendelea kuweka msisitizo kwamba jamani, swala liendelee kuzingatiwa, itifaki izingatiwe.
Sasa hapa hii ni picha ya Mondi pamoja na yupo Mondi pamoja na nani na Joseph Kusaga.
Hii ni picha Ndio.
Na kwa ameandika kuna ujumbe mzito sana aliweza kuandika pale Diamond kum appreciate Joseph Kusaga kwa sababu unajua Diamond kapitia kwenye mikono ya nani ya Clouds.
Kweli.
Kwa lazima appreciate, unajua yani lazima wakubali. Sasa hapo ni baadhi ya maneno ambayo Diamond ameweza kushusha akiwa na hiyo picha.
Hapa Diamond Platnumz baada ya kuposti picha na akaja akaandika kwamba kupitia wewe nimejifunza na kuendelea kujifunza vingi. Kupitia wewe nimejifunza na ninaendelea kujifunza vingi.
Unaona?
Manake huyu ni
mikononi mwa jamaa. Yaani manake Diamond kapitia mle kwa huyu jamaa kwa sababu wenyewe ndo kidogo alimpushi kwa namna moja, kwa sababu lazima Diamond akumbuke fadhila za Mbagala, za nani akamwambie nini kule.
Kweli.
Producer akiwa ni nani yule Bob Junior, baadaye amepita Clouds akampromote sana kwa hali yani kwa nguvu zote. Diamond akawa mpaka Alikiba akawa amepigwa chini kwa sababu ya uwepo wa Diamond, unaona. Baadaye tena baada ya hapo vuguvugu imekuwa kubwa, Diamond akajikataa, Alikiba akapata tena promo kama kawaida. Unaona, kwa lazima mu appreciate kwamba
kupitia wewe nimejifunza na naendelea kujifunza vingi. Asante kwa kuendelea kusapoti vijana. Asante kwa njia ya sanaa ulioichonga, sasa inakomboa vijana wengi mtaani. Joseph Kusaga, Roy Modo, I am Zuchu, asante nashukuru.
Shukrani.
Anasema kupitia yeye anaendelea kujifunza vingi.
Vingi.
Na anasema asante sana kwa kusapoti vijana. Asante kwa kuchonga njia ambayo imekomboa watu wengi
mtaani. Kweli. Kwa wengi wamepitia hapa, unajua wengi ukija kuangalia kina Bainaba.
Manake kumbe hadi sasa hivi Diamond bado anamfuatilia Joseph Kusaga, na Joseph Kusaga kama ambavyo anasema kwamba yeye uwaga ni mshauri. Kwa kama aga ni mshauri, tunafahamu kabisa kwamba yeye ni mshauri, anasema yeye ni mshauri wa TV zote na media zote ambazo ziko hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo
yeye kama yeye ambaye ni mkongwe sana kwa sababu ndo mwanzilishi.
ni mkongwe sana Kwa watu wasiseme kwamba yeye anamiliki ile Wasafi Media, hapana, lakini yeye ni mshauri. Na kama ni mshauri basi aga na mshauri CEO. Na CEO pale si Diamond. Kwa maana yake aga wanakutana, wanajadili mambo mengi.
Hiyo picha tuseme ni ya mabosi. Kwa sababu yeye ni CEO wa Wasafi, yule ni CEO wa Clouds Media Group. Umeona? Kwa hiyo ni mabosi. Bosi amekutana na bosi mwenzie, ila bosi mkubwa na bosi mdogo. Kwa Diamond anamappreciate kwa sababu naye pia Diamond kabla hajawa pale alipofikia sasa hivi, alipo sasa hivi, alipitia mikononi kwa Joseph Kusaga. Alipitia pale Clouds, yani wakampush mpaka akafika pale alipo, lakini ilitokea hapo matafaruku yani hapa na pale. Wakamwona Diamond anavimba na sherehe ikapita kwamba sasa huyu sitaki kusikia hata neno da. Unataka kuongea nini? Da da. Lakini Diamond, hey, wekwa ndani pale. Unajua yani hata ujiulize tu uno la yani pale uno la chibu wanakaga uno la leisi ili na akisema tu ile uno la chi pale unaweka tangazo. Sasa uno yani ngoja useme tu uno yani pale kwenye chibu, lakini kumbe hata ni chibumu sio chibu kumaanisha hata chibu. Yani bana mambo mabifu hata ishaga yani.
Huyu hapa anasema kwamba endeleeni kujifunza mazee.
Wanani hao wakina Mondi.
Endeleeni kujifunza mazee. Huyu ni mwamba. Huyu hapa anakuja kusema kwamba da Tanzania bwana, corona imeingia pahali pabaya mno, mpaka ameona so. Wa mwingine huyu hapa anasema kwamba Simba kama Simba, Simba tunakupenda, Simba sijui nini na vitu vingi kadha kadha. Wewe una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho tumekusogezea? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.